So hi guys, so I have some setups here. Kuna mita iko hapa na niko na ingine hapa. So sometimes unapataga mtu amekuuliza kwa nini analipa bill kubwa kwa stima. So let me just demonstrate kiasi. Haya, hii ni cutout na tuko na load yetu huko. Unaona load yetu huko inawaka. Haya, kuja uone. Haya, angalia hapa. Uone load yenye iko hapo. Ile taa ni ya 50 watts. So unafinya hivyo. Unaona 0.47. Uko multiply by 1000 itakuletea watt ya ile taa. So let me show you something. So hii taa inatumia neutral. Kuna neutral iko hapa ya main yenye imetoka huko kwa mita. Yenye imetoka hapa ndio hii. Yenye imetoka kwa mita. So then tuko na hii earth. Onyesha hii earth iko hapa. Tuko na hii earth. So in case upate wiring yako ama fundi wako a mistake kufanya wiring, asikanishe hii earth na neutral. Sasa imeenda aje? Kwani haiwaki? Oh. So asikanishe hii earth na neutral. So let me show you something. Haya, asikanishe hivyo. That is a mistake kwa wiring yako. So kusikanisha hivi
Ni kumaanisha ume bypass neutral. Sometimes unapataga mita imejiandika bypass kwa CIU yako, ama kama hii ya submeter inajiandika current reverse. So ni kumaanisha umeongezea load ingine. So unaona inasoma 270, 280 inarejea huko. Pia saa hii inasema 39. Unaona? So hiyo yote ni load. Ukimultiply by 1000 inakuletea watt. So imeongezea wattage by almost 70%. Unaona? So angalia maybe wiring yako venye mwenye anakufanyia wiring akuwe makini sana akifanya kazi zingine. So unaona saa hii already inawaka na pia na earth. That is also a mistake. Inafaa yake na neutral peke yake. Unaona? So wiring matters a lot. So ukifanyiwa kazi wewe unaona kitu inawaka, hujui venye imefanywa huko. That is a mistake. Saa hii ndio sasa watu wanajua wanalipa token mingi ama token zao zinaisha haraka. So anyway, niko na part 3 hapa. I mean niko na part 2 hapa.